Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Ulikuwa ni muda wa swala ya alfajiri, siku tukufu, siku ya Ijumaa. Si tu siku ya Ijumaa, bali ilikuwa ni siku ya Arafa. Ndani ya utukufu huu ndiyo siku mauti yalimkuta aliyekuwa diwani wa Majohe, Mheshimiwa Mohamed Issa Ngonde, aliyefikwa na mauti huku akiwa amesujudu katika swala ya alfajiri. Tukio hilo lilitokea siku ya Ijumaa ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2022. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Arafa kwa baadhi ya Waislamu duniani. Nini hasa kilitokea? Imamu wa msikiti huo wa Kadiria wa Majohe Kichangani amesimulia mkasa mzima kuhusiana na tukio hilo. Mimi ni Hasani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka.
Mimi naitwa Mohamed Issa Ngonde, diwani wa kata Majohe.
Imamu wa msikiti huo Sheikh Mjanaheri Suleimani Vulu alisema siku ya tukio hilo yeye ndio alikuwa akiswalisha swala ya alfajiri. Alisema, mimi ndio nilikuwa naswalisha siku hiyo, ilikuwa ni Ijumaa, na alikuja akiwa na afya njema, haumwi wala nini. Tumeanza kuswali rakaa ya kwanza, mie nimeenda katika sijida, basi yeye alikuwa nyuma yangu. Aliendelea, mara nyingi yeye hupenda kuswali hapa, imamu akionyesha kwa kidole ile safu ya nyuma baada ya imamu. Mara baada ya swala raka ya kwanza alisikia mtu katika sijida kama anakoroma vile. Tukaendelea na rakaa ya pili. Basi baada ya kumaliza mpaka muda wa dua, na wenzangu bado tunamuona muda unaenda na hanyanyuki. Baada ya kuona tukio hilo, basi tukashtuana, mwenzetu vipi, hebu tumnyanyue. Kwenda kumstua, kumbe zamani kaisha tangulia akhera. Hivyo tukawaita nduguze na kumpeleka hospitali. Hivyo ndivyo alivyofariki diwani huyo wa Majohe, Mheshimiwa Mohamed Issa. Baadhi ya maimamu kutoka Gongo la Mboto walisema marehemu alikuwa ni mtu ambaye alihakikisha kila msikiti unaojengwa katika maeneo ya Majohe, basi tofali lake atahakikisha lipo hapo. Na katika hali isiyokuwa ya kawaida, siku ya mazishi yake, baadhi ya viongozi wa serikali walimsifia sana uadilifu wake uliokuwa ni wa hali ya juu sana. Na upande wa swala, alikuwa hata kama kuna msafara au mkutano wowote wa kiserikali, alihakikisha muda wa swala haumpiti kwake. Muhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki alitembelea maeneo ya Majohe, Gongo la Mboto, kuhani msiba wa aliyekuwa diwani huyo wa Majohe. Akizungumza na waumini wa Masjid Kadiria Majohe Kichangani mara baada ya imamu wa msikiti huo kuelezea mkasa mzima wa kufariki kwa diwani huyo, Sheikh Nurdin Kishki alisema amekuja Kichangani kuwatembelea ndugu zetu wa Majohe kwa ajili ya tukio la kufariki kwa diwani ndani ya msikiti, ndani ya swala ngumu ya alfajiri siku ya Ijumaa, tena siku ya Arafa katika sijda. Sheikh Nurdin Kishki alisema, kwa kweli tukio hili limenistaajabisha sana. Kwanza vifo vya namna hii katika dunia ya sasa yenye maovu ya kila aina sio jambo la kawaida na ni jambo la kushangaza. Yeye hakuwa shekhe, hakuwa imamu wala mwalimu, ni muumini tu wa kawaida, tena diwani. Ni madiwani wangapi wanafia gesti, wanafia katika ulevi? Sitoi pole vifo vya namna hii, Ni kutoa hongera tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mja anapokuwa katika sijida anakuwa karibu sana na Allah. Sasa vipi kwa mtu huyu aliyefia kwa namna hii, tena akiwa katika siku ya Arafa? Sheikh Nurdin akimaliza kuongea na waumini wa Masjid Qadiria Majohe Kichangani, Sheikh Kishki alisema wito wake kwa imamu na waumini, tumuige Imam Mohamed Issa Ngonde, tumuige tabia zake, unyenyekevu wake na ibada zake.
Mimi naitwa Mohamed Issa Ngonde, diwani wa kata ya Majohe. Binafsi yangu mimi nimefurahi sana pamoja na wananchi, hususan mji huu ni wa siku nyingi sana. Lakini na hii ilikuwa ni kiu yetu ya siku nyingi sana kuwa kupata kituo cha afya. Kama alivyoongea mganga mfawidhi, wakazi wa Majohe walikuwa wanapata adha sana. Lazima waende Kisarawe, Pugu na Chanika. Lakini kwa hili leo hapa watu wote wana matumaini makubwa na serikali yao. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini vile vile Mheshimiwa mbunge kwa kusimamia kidhati kabisa. Na sisi madiwani tuliokuwepo hapa kata ya Majohe tunasimamia kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda na linaisha kwa wakati. Ni kitu ambacho wananchi wamefurahika sana.
Bila shaka hii iwe ibra kwetu ambayo Allah ametuletea wazi wazi kuonesha uwepo wake. Hii tuiweke katika mazingatio ya kuishi kwa wema, kwa uadilifu na kufanya ibada kama alivyoelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa namna bora anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Hassani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata mengi mazuri kutokea hapa. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.